Wewe umekwenda kuzuia goli lako usifungwe.
Bwana mtazamaji, hapa tupo station, kituo kikuu cha mabasi ya umma ambayo yanakwenda maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, kutoka nje na kuingia ndani ya mji huu ndo tuko hapa, na hapa ni kijiwe mashuhuri zaidi Afrika Mashariki na Kati, ambako hapa kuna wadau wakubwa wa mchezo wa soka, wadau wakubwa wa michezo Tanzania ambao wanazungumza mno kuhusu michezo, na leo tumefunga safari na Kibwebwe kuja kuchukua elimu ama baraka, mawaidha kutoka kwao, watuambie ni nini ambacho wakubwa wawili wa nchi, nazungumza klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba, wafanye ili angalau Mungu asaidie waende nusu fainali, kwa sababu tayari mnyama ameugua goli 1-0 Dar es Salaam, huku ndugu zao Yanga wakipasuka wakitoka suluhu ya 0-0, alafu wanakwenda ugenini Afrika Kusini pamoja na kule nchini Misri. Nimekuja kwa wazee wa kazi watuambie kwanza nini kilitugharimu, nini kiongezwe, nini kipunguzwe ili angalau nusu fainali tushuhudie inachezwa Benjamin Mkapa. Karibu mzee wangu.
Kwa timu gani sasa?
Simba na Yanga.
Kama tunataka kuzungumza tuzungumze. Watu wa Yanga sio hapa wanazungumzia timu yao.
Anzia kwenye Simba yako. Nini ambacho kilikugharimu Dar es Salaam? Nini unafikiri kikifanywa kwa watu wa Simba utaiona Simba yako nusu fainali kama ambavyo unasema Zamalek aliyekufia pale pale Misri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye majukumu yetu ya kila siku. Mimi na wewe tunatofautiana kidogo mwandishi. Unajua mnakuja na maswali ya kutengeneza siokuwa na msingi wowote. Hebu tujaribu kwa kama wakomavu wa soka kwamba tuwe kama mpira tunaujua. Kwa nini unakimbilia kuhukumu Simba moja kwa moja kwa majibu yako uliyokuwa nayo wewe?
Hapana, nimesema kipi kilipungua kwenye mechi ile? Tunakwenda mchezo wa pili. Kipi kiongezwe kama kilipungua ili Simba aende nusu fainali?
Kikubwa ni kwamba tu Simba katika mechi iliyopita amepoteza kwa bahati mbaya. Na kila mtu anajua kama amepoteza kwa bahati mbaya. Simba alikosa bahati, katengeneza nafasi 11. Basi bahati haikuwa ya kwake siku hiyo. Lakini mechi bado sana. Mechi ya kwanza imeisha, Al Ahly kashinda goli 1, bado kuna mechi moja Al Ahly nyumbani kwake. Kwa sababu ingekuwa game imeisha, hii mechi ya marudiano isingekuwepo. Lakini mechi tunasema bado lolote linaweza likatokea. Na sisi tuna imani na timu yetu kwa performance ilivyoongezeka. Yaani watu wengi wanashindwa kujua ni kwa sababu gani kwamba unaweza kukuta unabeza Simba ziko nikapoteza au timu zote zimesuluhu, lakini ni aina ya timu ambayo tuliyokutana nayo. Wao wamepata nafasi moja, wameitumia. Mimi nimepata nafasi 11, nimeshindwa kuzitumia. Ni wachezaji kuongeza umakini tu. Kama wana uwezo wa kupata nafasi 11, ina maana kwamba wana uwezo wa kupata ndani ya Misri nafasi hata ya nafasi 8 au nafasi 7. Kwa hiyo ni kuweka umakini tu.
Unafikiri kwa mnyama Simba ni umakini kwenye safu yao ile ushambuliaji basi?
Basi ni umakini tu. Kama mtu anaweza akamiliki mpira 60%, 70%, kwa nini? Yani nafasi 11, wewe umeziona nafasi 11 za kuweza kupata goli. Simba anakuwa anaweza kupata mechi hii hata goli 3, goli 4 alikuwa anaweza kupata. Lakini bahati wamekosa. Sasa bahati hiyo wajaribu kujitahidi tena, kwa sababu siku zote hazifanani. Kwamba tarehe 5 saa 5 usiku wajaribu kuwa watulivu, lolote linaweza likatokea.
Kuna dhana ilikuwa inazungumzwa pale Benjamin Mkapa baada ya mchezo kwamba plani ya mwalimu kutokuanza na mshambuliaji mwenye asili, akiwa watu wanamaanisha Jobe pamoja na Fredi kwenye hizo nafasi 11, angalau kama angeanza na mshambuliaji mwenye aina ya kucheza kwenye box, labda Simba angepata kitu. Wewe unafikiri hiyo ingeweza kuleta faida kama angeanza na mshambuliaji wa kawaida?
Wewe unaonaje ukienda hospitali kwa daktari alafu kamueleze wewe kitu unachoumwa na dawa unazotumia? Kuna sababu gani ya kwenda hospitali? Kwa nini umeenda hospitali?
Sasa unaumwa, nafikiri nikienda hospitali kuna daktari.
Sasa ulikuwa unajua ulichokuwa unaumwa? Umekwenda kumwambia daktari mimi naumwa malaria, natumia Fansidar na natumia kunini sindano za kutoa. Kwa nini umeenda kwa daktari wa hospitali unajua dawa unazotumia?
Kupata vipimo. Kupata vipimo kupata uhakika, je, inasumbua na hichi? Sio kila homa, sio kila homa ni malaria.
Sasa umeshamueleza daktari, sasa kutana na daktari, umeshamueleza unachoumwa, umeshajipima mwenyewe, sawa? Na dawa unazotumia umeshajiandikia mwenyewe. Yaani tuseme dozi umeshajipa wewe mwenyewe. Watanzania tumekuwa na maneno mengi sana kujifanya sisi tunajua sana mpira. Na Watanzania karibu wote ni walimu. Hivi niulize swali moja.
Kati ya wachezaji wa Simba na mashabiki na mwalimu Benchikha, waliokaa sisi wenyewe wana Simba wenyewe tukawa makocha.
Unafikiri ambao wanatoa mawazo yao baada ya mchezo kwenye ushauri na kukosoa hawana hiyo haki?
Haki hawana. Mwenye haki ni mwalimu peke yake. Vipi kama ingepata matokeo?
Wangemsifia manake. Wangemsifia kocha.
Wangemsifia. Sasa watakuwa wasifie moja kwa moja kwa sababu yeye ndiye mwenye jukumu lake. Yeye anapenda kuharibu, mwalimu Benchikha anapenda kuharibu.
Hapana, hamna kocha anapenda kuharibu kikosi chake.
Basi tukubaliane kwamba mwalimu ndio anaonekana wachezaji muda mrefu na wachezaji anawajua zaidi ni yeye, na game plan ni ya kwake yeye mwenyewe. Kazi yetu tulikuwa tushamaliza, kuja uwanjani na kushangilia.
Ambako tungeweza kushangilia goli la 4, la kwanza tushangilie, la pili tushangilie, la tatu tungeweza la 4, si ndio?
Inaweza katokea hiyo. Mimi unajua kwa sababu gani? Mimi na imani sana. Hiyo inaweza katokea hata Misri hiyo.
Kwamba chuma ya kwanza mshangilie.
Nitashangilia kwa sababu la kwanza sinakuwa suluhu. Na kwenda kushangilia la pili ambapo game itakuwa imeshaisha. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi bado nina imani na timu ya Simba. Kwanza moja, nimeangalia mechi zote zilizochezwa. Nimeona mechi zote 4. Lakini iliyoipa heshima klabu bingwa barani Afrika kama klabu bingwa barani Afrika robo finali ni Simba na Al Ahly.
Sema hivyo unamaanisha nini? Yaani ulivyoona umeona nini kwa Simba?
Yaani ile mechi ambayo imeonyesha kwamba ni mpira unaochezwa, yani kwamba wenye thamani ya kuonyesha ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yaani mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tunaangalia robo finali. Unanielewa? Ni Al Ahly na Simba Sports Club. Tumeona mpira wa pande zote mbili wakishambuliana, wakionyesha ufundi mkubwa. Ukifanya kosa unaadhibiwa, ndio kama mimi nilivyotokea nimeadhibiwa. Lakini mechi zingine zilizoziona zilikuwa mechi za kujilinda tu. Watu wamepaki magari yao, subiri nije, usije, dakika ziishe. Lakini jaribu kwenda kukata wewe kwenye TV, jaribu kuangalia au kwenye simu yako. Zigugo zile timu angalia. Utakuja kukubaliana na mimi ninayokueleza kwamba dabi iliyokuwa bora zaidi katika klabu bingwa barani Afrika ilikuwa ni ya kati ya Simba na Al Ahly. Ndio ilikuwa mechi nzuri kabisa.
Kuliko hata hii ya Mamelodi na Yanga ambayo ilikuwa inazungumzwa kama dabi ya SADC.
Ya Mamelodi Sundowns, brother, sijawahi kuona mpira ule mimi naucheza. Unapigwa pasi, unasimamisha mpira, shika kiuno kwanza, subiria watu waje. Dakika 15 robo saa watu hawaji. Umekaa tu na mpira, unarudisha kwa golikipa, golikipa anakwenda na kaa na ule mpira, anakuwa anapojisikia anaurudisha. Mpira gani ushakuona namna hiyo brother? Ukwenda kwa goli, wewe uko nyumbani. Ndio kwenye 100% ya wewe kushinda. Unakwenda kuweka tenki nyuma basi unapaki. Unasemaje? Unakwenda kushinda wapi sasa? Unakwenda kushinda wapi?
Wao wanasema hivi, wanasema kwetu ni kwetu na kwao kama kwetu.
Basi acha tuone usiku wa deni unachelewa kucha. Utakucha tu, tutaona.
Kwenye quality ya michezo ya robo finali hizi nne ulizoziona, wewe unakiri kwamba mechi ya Simba na National Al Ahly bingwa mtetezi ndio mechi bora.
Zilizopita nne. Kiri. Ndio bora zaidi kuliko mechi zote.
Kwa hiyo hii ndio dabi ya Afrika imepigwa hapo Dar es Salaam.
Kuliko mechi zote. Yes. Yes. Yaani hiyo ndio ilikuwa bora kuliko mechi. Nenda kakae kaangalie. Blaza, mpira dakika 90 hakuna dakika iliyopotea. Ilikuwa ni mshike mshike, hakuna mechi ambayo mtu kakaa na mpira sekunde 2 5 kakaa nao tu ana relax. Hakuna mchezaji wa namna hiyo. Labda golikipa kaumizwa au mchezaji kapata injury kidogo anatibiwa na daktari ndio mpira uko unasimama. Lakini sio pasi mpira unachezwa unakwenda mtu anachukua mpira anashika kiuno, anakaa anapiga dandana, anakaa sekunde 5 6, hana mtu wa kumkaba, hana mtu wa kumfuata, anamrudishia golikipa, anarudisha tena.
Hivi kumbe hapa mwenyeji ndo alipaki basi hapa Da Young Africans, ndio?
Sasa dakika 90 Yanga pata nafasi tatu, mpira umeisha. Ya kwanza Azize, sawa. Ya pili ya Msonda, ya tatu haikuwa nzuri sana, ilikuwa ya nani ya Steve, ya nani ya Steve Key, sawa. Ilikuwa pembeni, lakini pia kama angekuwa na uwezo kama mchezaji professional ambaye anajitambua anataka kutafuta matokeo, alikuwa na uwezo kusaidia. Nafasi tatu dakika 90 zimeisha huko nyumbani kwako, unazuia usifungwe kwa sababu Simba kafungwa, wewe unaogopa na wewe mimi nisifungwe na kaa golini, unakwenda South Africa kufanya nini? Tatu tu. Google ziko tatu tu.
Ndio nafasi za Yanga akiwa nyumbani.
Unaelewa? Mamelodi Sundowns hakuna sababu ya kutaka kuhangaika kwa sababu kashatengeneza mtego wake wa kusuruge nini. Yeye anajua anachokwenda kumalizia nyumbani kwake. Yanga kaingia kwenye mtego ule.
Wanasema kwamba hiyo mechi ya Simba na National Al Ahly ambayo ndo bora, ndo mechi dhaifu kwa sababu ndo timu pekee imefungwa hapo kwenye hiyo mechi.
Udhaifu, kufungwa ni udhaifu?
Sasa nazungumza ndio uniambie.
Kufungwa sio udhaifu.
Kuzidiwa.
Ni wanasema mpira ni makosa.
Simba alifanya makosa katika timu hizi nne, ndio Simba pekee imefanya makosa.
Kafanya kosa moja kaadhibiwa. Lakini angalia ubora ule mpira. Spidi na protection ya ule mpira jinsi ulivyochezwa. Wewe usiangalie matokeo, matokeo ni kitu ambacho lazima kipatikane kwenye mpira. Lakini tutaka kuangalia ladha ya mpira ipi, usiogope kufungwa. Lakini onyesha kitu ulichokuwa nacho mguuni kwako ni kitu gani? Alafu Simba alikuwa anacheza na nani?
Bingwa mtetezi.
Sasa mpaka mtu anakwenda kutengeneza nafasi 11. Anamiliki mpira 70%. Bado tu jamani tunataka tuzungumze kitu hicho. Mimi niwashukuru sana na viongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi na wachezaji. Bado nina imani nao.
Bado imani nao.
Bado na imani sana ile timu. Kiwango cha Simba kimeongezeka sana.
Kwa naamini pale Misri yale 2003 naweza akatokea.
Yanaweza kutokea. Bahati nzuri kwamba Simba ni timu ya ajabu sana katika vilabu vyote Tanzania. Ni timu isiyotabirika. Wakati wote inaweza ikafanya maajabu.
Kwa naamini pale
Mimi na imani hiyo.
mzee, imani kubwa sana unayo.
Ni timu ambayo naijua. Miongoni mwa vilabu ambavyo navipenda na vijua ni Simba Sports Club pamoja na Liverpool. Ndio timu bora kwangu katika maisha yangu yote. Sielewa. Simba naijua.
Haijaisha hii.
Haijaisha. Bado haijaisha. Huyu ndugu yangu atanitukana tarehe 6.
Ila leo unanyolewa kipara leo, si ndio?
Yeah?
Kipara unanyolewa leo.
Leo. Cha kufanyaje?
Jamaa amesema ana kiwembe kwamba leo
Mimi nanyolewaje mimi mtu star?
sio huyu bwana, mbona mzee umenitisha?
Mimi star. Mimi star nanyolewaje mtu mwenye Simba?
Nataka uniambie Clatous Chota Chama sasa mchezo wa Dar es Salaam ambavyo ilikuwa kuna muda kama wana Simba walikuwa wanaona atafanya kitu chake hivi kama alivyofanya na AS Vita na Nkane na Power Dynamos na Platinum ambavyo alikuwa anaweza kufanya vitu, lakini siku kesha
Blaza yule mtu kwanza sisi tufanyeje tuweze kubaki na kumbukumbu yake yule jamaa?
yake sanamu labda tafute sehemu yake sanamu yake
Naweza nikawa lina thamani nzuri. Yule ndio kulazimisha kutafuta wanawake apandikize kwa nguvu tupate mbegu yake, tupate watoto wake hapa nchini kwetu. Blaza katengeneza nafasi 6.
Chama.
Nafasi 6 mguuni. Na nimekosa bahati nafasi 6. Tulishainuka jukwani sisi tunakaanga goma tayari, lakini ndio kama hivyo bahati blaza. Mpira bahati na vile uombe na bahati. Lakini Clatous Chama kama alivyoniahidi 80% alicheza kwa kiwango kikubwa mno. Bahati nimekosa blaza. Blaza anapiga pasi na mtu anabaki na golikipa. Pasi inafika. Unalaumu nini blaza?
Kwa Chama alifanya wajibu wake sawa sawa kabisa.
Kuna mmoja akasema mimi mwenyewe nipeleke nimekwenda kulamba mwamba wa juu ile ya faulu. Ya pili kaenda kuipiga golikipa kaifuata kwenye mwamba. Brother, sisi tumekosa bahati, sio uwezo wa kucheza. Na ndio nasema na imani ya kile nilichokiona tarehe 3. Saa 3 usiku nilichokiona. Bado na imani kubwa sana.
Kwa unaamini tarehe 29 tarehe 5 mnakwenda kufanya kitu kibora zaidi.
Bado ile tarehe 29 bado inanipa imani Simba anaweza akafanya jambo ndani ya Misri.
Sasa hii dhana inasema kwamba timu hizi mbili, lakini zungumza timu yako ya Simba, wanakosa wachezaji wenye daraja la kuwapeleka nusu finali, finali na kuchukua ubingwa kama ambavyo National Al kwenye wachezaji wao walivyo, Mamelodi wachezaji wao walivyo, hivyo ni kweli ukiangalia Simba inakosa quality hiyo, ubora huo ya wachezaji ambao kama National Al kapata nafasi moja dakika ya 5 tukaiweka nyavuni. Simba nafasi 11 hakuna zaidi ya kugonga mwamba huku mnakanga chips. Wewe unafikiri kwamba Simba inakosa quality ya daraja hilo?
Sasa hilo wewe unataka kukosea.
Nisaishe sasa, ndio maana nimekufuata hapa.
Kwa sababu gani? Timu 4, timu 8. Timu 8 ziko kwenye robo finali. Aliyepata goli ni nani?
National Al Ahly.
Hao walioko, hao wengine wazungumze vipi walioko kwenye klabu bingwa kwenye robo finali ambao kupata goli? Hawana wachezaji quality?
Nikisema kwamba na picha sasa, je, na robo finali hii Simba washajitanabaisha kwamba mechi inaisha Dar es Salaam.
Sikiliza,
Robo finali tano, wakiwa na maana kwamba hii ilikuwa ndio inakuwa nusu finali kwa kuanzia.
nisikilize kwanza, jibu swali langu kwanza. Nimekuuliza, ziko timu 8. Aliyepata matokeo ni Al Ahly. Je, waliobaki wote wale 7 hawana quality ya wachezaji wote? Au unaizungumzia Simba peke yake?
Kwa sababu nimekuja hapa Simba na Yanga ndio wamecheza, nataka wewe mawazo yako nipe kwa jumla unavyotazama quality wise.
Jibu swali kwanza, mbona nitakujibu hilo? Wewe jibu la kwangu kwanza.
Kwamba
Timu zote ziko robo finali, timu 8. Al Ahly ndio peke yake kapata goli. Timu zingine zote zikupata goli. Hazina wachezaji quality ya kuamua.
Au umeiona Simba peke yake?
Mazingira mengine, timu nyingine hizo mimi sijaziona mechi zao, lakini ni mechi ambayo nimeona Dar es Salaam ni ya Simba na Yanga kwa macho mawili. Na kwenye eneo la quality watu wakaona kama wanasema kwamba timu zetu labda zinakosa wachezaji wa daraja ambalo wana uwezo kuitoa timu kuipeleka nusu finali.
Mimi nalikataa hilo.
Nafasi 11 umesema za Simba, lakini watu wanafikiria hata iko Mayele pale mbele labda kwa Simba alikuwa anataka nyavuni hata moja pale. Maana hiyo ni quality pia mtu anafikiria, yani uwezo. Si ndio?
Huo ni mtazamo wa mtu kwenye mpira, mtazamo wa ufanani. Kila mtu anakuwa na mawazo yake kwenye mpira. Sio, umeelewa? Lakini mimi na imani wachezaji wa Simba wana quality ya kuweza kutupeleka mahala popote. Hao ndio wametuingiza robo finali. Hao kwanza moja ndio wametuingiza klabu bingwa. Hao ndio wametuingiza group stage. Hao ndio wametupeleka robo finali. Kwa hiyo gani tunataka nyingine?
Sio kweli kwamba
Sio kweli. Huo ni mtazamo wa kila mtu na mawazo yake. Sio, umeelewa? Kila mtu na mtazamo wake. Kwa sababu ukitoka quality unaihukumu Simba vile wakati ziko timu 8, timu 7 ziyapata matokeo, mbona hizo uzizungumzii?
wadau wa Simba wasio na pressure hiyo. Wa mashabiki wa Simba sio na pressure hiyo kusema quality quality quality.
Kuna mfano mmoja ulishawahi kutokea. Kuna mtu alikaa muda mrefu sana na mkewe bila kupata mtoto. Lakini mwisho wa siku Mungu akajali akapata mtoto. Ikabidi waalike watu kama kufanya kisherehe kidogo kushukrani kwa Mungu. Lakini matokeo yaliyotokea hapa, mwisho alicheza wakamkanyaga yule mtoto akafa. Furaha kazidi, wakamkanyaga yule mtoto akafanyaje? Akafa. Kwa nini? Ya kuwa na pupa na haraka. Kulikuwa na sababu gani ya kuita watu kitoto bado kichanga mnacho na Mungu akawajalieni? Sasa ndio kama mashabiki wa Simba wasiwe na haraka ya namna hiyo.
Mambo bado haya.
Simba iko vizuri, mpira unachezwa nyumbani na ugenini. Na usijisahaulishe kwamba Simba bado kwenye ligi, wachezaji hao wanawaponda ndio wako kwenye ligi ya NBC, wanatafuta ubingwa wa Tanzania au nafasi ya pili kurudi klabu bingwa. Utasemaje kwa hawana? Brother, mimi sijawahi kuona mtu jemedali yuko vitani na askari wake, alafu anawaambia askari wake je, mjui kupigana. Inaweza katokea?
Vita itakuwa imeisha hiyo.
Au kuambia bunduki zako chukua upigane wewe. Wanakuambia sasa chukua, sisi tunarudi, pigana wewe. Wewe unafanyaje?
Shughuli imekushinda hapo. Hiyo hatari hiyo.
Tutakuwa tubobee. Tuwe na imani na kinachofanywa na Simba Sports Club, wachezaji wetu, benchi la ufundi na uongozi, tukubali. Hata ukileta tuhuma sasa hivi kuna sehemu ya kusajili.
Dirisha liko mbali kidogo mpaka msimamo, mpaka ligi iishe.
Sasa tunatakiwa tuwe na mioyo migumu kama wa kwangu, wa kuamini na kukubali kwamba Simba inaweza kufanya jambo lolote na wakati wote, na ndio jeshi tunalotegemea, ndio wachezaji wetu, na ndio tunatakiwa tuwape hamasa ya kila aina ya kuweza kutimiza malengo yao waliokuwa nayo na si kupata furaha.
Bwana mzee umeinyambua Simba uzuri sana namna ulivyozungumza na umedokoa kidogo kwa mtani kwamba mtani kapaki basi dakika zote 90. Kwa mazingira ya kijiografia na kisaikolojia, Simba sio mgeni Misri. Ametoka sare juzi tu 1-1 pale kwenye African Football League, lakini baada nyuma kidogo alifungwa 1-1 usiku usiku kabla zile tano za kipindi kile. Unafikiri kimazingira kijiografia pia inaweza kumsaidia Simba kutokuwa na pressure kuelekea mchezo wa marejeano?
Wewe usiseme juzi juzi, sizungumze tangu 74 mimi na unguruma nao wale. Tangu 74 mimi ndani ya Misri ndio nakwambia. Labda nikupe mfano mmoja.
Nipe mfano mmoja baba.
Masomali alivyokuja hapa na Al Ahly kwa kafunga goli moja na Miquissone.
Meddie Kagere au Miquissone? Miquissone.
Baada ya kufunga goli moja alisononeka sana ule bwana, akawa ameandika barua ya kutaka kujiuzulu kwamba kaenda kufungwa na timu ndogo Afrika Mashariki na Kati. Wakati anapeleka barua yake wakampeleka kwenye library ya Al Ahly, wakamfunua ile pazia, wanasema mbabe wao ni Simba Sports Club. Yule bwana yani barani Afrika, kabidi achane ile barua aendelee na kazi.
Barani Afrika.
Kwa mimi wa Misri ni wa kwangu.
Baba, hii ya ndani sana umenipa hii. Pitso Mosimane, kocha bora barani Afrika.
Katoka mwananjia. Kasema mimi nimefungwa timu ndogo, mwisho wa siku anakwenda kumchukua Miquissone kumsajili. Sio, unaelewa? Ndio nakwambia Simba ni timu yenye maajabu, ina history kubwa ndani ya bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Tusijisahaulishe wana Simba, tuna timu bora yenye maajabu, wakati wote inaweza kufanya kitu. Sasa wanaosema mna quality wasishangilie sasa. Sisi tunakwenda kushinda Misri, wasishangilie.
Nyinyi mnakwenda?
Tutakwenda kushinda Misri sasa mechi ya mwisho. Wasishangilie wanaosema Simba haina quality, wasishangilie.
Sio kata tamaa.
Ila una moyo wa uchumi umeniambia hapa.
Ukufanyaje?
Wewe una moyo mgumu.
Timu ile ina maajabu sana blaza. Ile timu ina maajabu. Naijua vizuri mno. Kama Misri Al Ahly mwenyewe anaweza kaandika kwenye maktaba yake kwamba mbabe wake ni Simba Sports Club. Na ndio shida yake. Na ndio kiwango chake anapomfunga Simba. Na bebe haya. Na Simba kama kwa sabatika Al Ahly kutoboa ndio bingwa Afrika.
National kipita kwa Simba bingwa Afrika.
Hata kama unakisikia Al Ahly kasonga mbele kwenye nusu finali ndio bingwa Afrika. Haya bebe nakwambia mimi. Kipimo chake ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo ndo kuniambia Simba kitoboa hapa finali bingwa.
Ndio bingwa tena. Ndio bingwa yuko kwenye kundi.
Bingwa kwenye hii mechi mbili.
Bingwa ni watu wawili, Simba na Yanga tu wenye dabi wale.
Simba na Yanga tena.
Nani hao nani Simba na Al Ahly hao.
Ndio kuna bingwa wa Afrika msimu huu.
Simba yani bingwa ni Al Ahly na Simba.
Kwa hiyo hapo nani anakwenda nani anabaki?
Bas.
Kwa Simba kipita hapa bingwa.
Bingwa. Al Ahly akipita ni bingwa.
Wengine usumbufu.
Ya hiyo TNTN tu bana. Wewe unaweza kuingia kwenye TNTN.
Kwa hiyo Mamelodi ukimtizama ana jambo.
Nani?
Hata akipita Mamelodi kule ana jambo.
Mamelodi namuona na anaweza akacheza finali.
Finali la Simba una National.
Katika Al Ahly kati ya Simba kucheza finali na Mamelodi Sundowns au Simba na Mamelodi Sundowns kucheza finali inawezekana.
Sio Yanga kucheza na Simba finali.
Sijui, sijawahi kuona Menda anaangusha kabati. Acha tuangalie nani
Marejeo.
mwaka huu tuone.
Kwamba
Kawaida ya Mende wanacheza kwenye kabati tu, mwisho siku anabanwa madraw yale anakufa.
hapa Mende mwananchi hapa.
Mimi sijajua, wewe unasema wewe sasa. Usinigombanishe na ndugu yangu.
Kwa hapa Mende kwa sababu Mamelodi nusu finali, robo finali maisha yake kwa miaka hii karibu mitano.
Mimi sijasema. Nimetoa mfano, sijawahi kuona maishani kwangu kote Mende anasukuma anaangusha kabati pa zaidi ya Mende kubana madrow ya kabati na kufa.
Hapa Mende ndo tumjui nani hapa.
Acha tusubirie usiku wa deni uchelewe kucha rafiki yangu. Nashukuru sana.
Waoni wananchi kama ukitoboa.
Nani?
Waoni wananchi ukitoboa.
Sasa bahati mbaya siwezi kuizungumzia timu siyojua mimi.
Yaani hata kwa bahati mbaya umeniambia unaona robo finali zote nne hapa kwa tunazungumza kwa niaba ya mechi zote nne.
Ni research ya mechi nilizoona.
Yanga alimkosa Pacome, alimkosa Yao Yao, alimkosa Ali Daktari, wanaenda popote kule Pretoria.
Takwimu na katika takwimu. Ngoja.
Huoni kama maajabu zakatokea Mende?
Tena wale kama wangekuwepo wangekufa mengi.
Yaani wale ndio wafungwa nyingi tena.
Kwa sasa wangetaka kujiamini kufunguka.
Washukuru kutokuwepo wale.
Wafurahie wale kuwa wagonjwa.
Washukuru Mkude kacheza siku ile.
Sasa kwa ngoja sikize. Unajua kuna kitu kimoja yule jamaa mnamkosea adabu sana. Unajua Mkude mnamkosea adabu sana. Kwa wachezaji wote wa Yanga walioko pale hakuna mwenye experience ya mashindano makubwa kama Mkude, hamna. Nitajie wachezaji wote wa Yanga, hata wazao, hata wageni watu gani, naambie kwamba nani anayemzidi experience ya kucheza mechi kubwa za kimataifa Mkude nani?
Wachezaji wazawa, si ndio? Kikosi kizima. Kwa kweli sina jibu la hapa karibu. Hapa sina uhakika, sija nikasema uongo bure. Mkude ni ana uzoefu.
Hata anazungumza vitu vya kitoto kusema namshukuru Mkude. Mkude kumshukuru wakati ndo kazi yake, ndo wajibu wake kufanya.
Amemshukuru.
Sio alikuwa muone maskini wa Mungu, hebu vitu vingine hivi duniani vya shida. Bana, tumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tukutane kabla ya Ijumaa.
Kabla ya Ijumaa.
Tukutane kabla ya Ijumaa.
Ili tufanye dua kidogo kuelekea
Tufanye dua kidogo. Huyu anasafiri, anakwenda South Africa.
okay.
Kuna daladala zipo zimetoka, wanakwenda vipande vipande. Atakuja kutuletea taarifa sahihi.
Serikali imewalipia kila kitu hao, kwa hiyo wanakwenda kesi vizuri.
Si ndio timu yao? Ndio timu ya serikali ile, haina shida.
Mimi mpya nasikia leo hii Yanga ndio timu ya serikali. Mzee wangu unavunja sana nazi.
Ya kufanyaje? Hao wapewa ndege ya kwenda kwenye finali. Wamerudi hapa Yanga wamepewa ndege ya kwenda Mbeya. Leo wamepewa hela kwenda kula. Sasa unashangaa kitu gani sasa?
Waliitwa Ikulu.
Mbona vitu vingine matukio uko unaangalia tukio la mwisho tu peke yake? Sisi sasa pressure na Simba hatuna. Hiyo tunalijua tangu zamani, wala shida hamna. Wewe sisi tunapiga kelele?
Sijasikia.
Hatuna. Sisi tunajenga ya kwetu ya kusafiri, sisi hela tunazo. Ndio utaratibu wetu. Tunaingia mpirani kwa hela. Tunasafiri kwa hela.
Hao wenzenu slope Kitonga.
Mtoto yatima anatakiwa kulelewa kwa wema zaidi upate thawabu.
Kwa hiyo mtoto yatima.
Hana shida, wenyewe wanajijua. Nashukuru sana.
Wapata paka posho, asante sana. Bwana Master, zamu yako.